Wanafunzi wa Tanzania wanaoelekea masomoni nchini Cyprus na Uturuki kupitia Global Education Link wametakiwa kuzingatia nyaraka muhimu zitakazowasaidia kusoma katika nchi hizo na wakati wa safari. Akizungumza na wanafunzi sambamba na wazazi waliofika katika ofisi za Global Education Link makao makuu jijini Dar es Salaam, mshauri wa wanafunzi Bi Janet Michael amesema ni vyema wanafunzi wakazingatia maelezo wanayopatiwa na Global Education Link kabla ya safari.
Kila mwanafunzi ahakikisha na passport yake original. So ukipewa hizi document hapa, utahakikisha hizi document zote ambazo ninakwambia hapa zipo kwenye package yako. Cha kwanza ni hiyo hati ya kusafiria, passport. Unatakiwa uwe na tiketi yako ya safari, hicho ni kitu cha pili. Kadi ya chanjo ya manjano, naamini kila mmoja wetu hapa ana kadi hii, si ndio? Lakini pia unatakiwa kuwa na mwaliko kutoka chuo. Katika dokumenti hizi kila mwanafunzi ana acceptance letter. Usikubali kubeba kitu chochote ambacho haukifahamu, sawa? Kwa usalama wa mizigo yako, hakikisha unapiga picha mabegi yako kabla haujaondoka. Aidha unaweza ukayapiga picha ukiwa nyumbani ama ukiwa pale airport, lakini hakikisha unafahamu vitu vilivyopo huko ndani. Sometimes tuna experience inatokea, mnasafiri na wanafunzi, begi linaachwa either somewhere, ila ili uje upate begi lako wanakuambia ustate what is inside. Sawa? So ukifeli kujua nini kilichopo ndani ya begi lako, kwa hiyo wanashumu kwamba huo mzigo sio wa kwako, ndio maana haufahamu taarifa zake. In case kama kuna anything ambacho unatamani kukifanya ukiwa safarini, unatakiwa kumuinform kiongozi ambaye atakuwa nanyi katika group hilo.
Bi Janet pia ametoa ufafanuzi kwa wazazi kuhusu likizo za wanafunzi, suala ambalo pia limechangiwa jibu na meneja mkuu wa Global Education Link Bi Regina Lema.
Chuo hakimlazimishi mwanafunzi kuondoka ama kubakia, ila kubaki ama kuondoka ni maamuzi ya mwanafunzi mwenyewe. Wana utaratibu wa likizo, wana kipindi ambacho wana change semester, ambapo wakiwa wana change semester wanakuwa na likizo ya wiki 2. So kama mzazi una uwezo wa kumrudisha ndani ya hizo wiki 2 ukaja ukamuona, it's okay, lakini chuo hakikufukuzi. Kwa unaweza ukabaki pale wiki 2 unasubiri mkaingia semester nyingine. Thereafter wana likizo mwezi wa 5 ambao ni likizo ndefu ya miezi 3. So pia kurudi ama kutokurudi ni maamuzi ya familia. Kwa anaweza akachoose kurudi Tanzania ama akaendelea kubaki kule. Kwa hizi nchi za Turkey na Cyprus, they have opportunities za wanafunzi wanapata hizi part-time jobs. So kwa ambao hawarudi mostly huwa wanakaa, huwa wanafanya hizo part-time jobs, alafu kipindi cha darasani kikifika wanaendelea na masomo.
Nina additional information hapo. Kwa baadhi ya vyuo kati ya hivi ambavyo tunafanya navyo kazi, kuna mwaka ambao wakati wa likizo wanataka kufanya fumigation kwenye hostel, huwa wanawaambia wanafunzi wa vacate. Kwa hiyo ni muhimu mwanafunzi atupe update mapema. Ikiwa likizo hiyo wamepanga kufanya fumigation kwenye hostel, watamwambia atoke hostel. Not in a way kwamba yani wanataka atoke, ila ni utaratibu, wanataka hostel zote zinatolewa kila kitu, wanafanya fumigation. Sasa atatakiwa either atoke akae off campus for some time, afu arudi after few time ambao atakuwa ameisema. Mzazi ukiona haitakuwa convenient kwako, that's the time inabidi ukate tiketi arudi nyumbani. Kwa kama mzazi alikuwa amepanga hiyo likizo mtoto asirudi likizo, sasa una two ways. To opt option ya kumtafutia sehemu ambayo akae for that time wanafanya fumigation, au italazimu mkatie tiketi arudi nyumbani. Kwa hilo nalo ni la kuwasiliana mapema na mwanafunzi ili tuwe na hiyo clear, ili isilete contradiction baadaye. Na hatuwezi kuingilia, ni utaratibu wa chuo.
Kenneth Habibu ni miongoni mwa Mtanzania aliyesoma nje ya nchi katika nchi ya India na sasa anaelekea nchini Cyprus kwa ajili ya kuendeleza masomo yake kwa ngazi ya masters.
Kwanza nilisha soma degree ya kwanza ambayo nilichukua Chandigarh University ambayo ipo India, lakini sasa ninaenda Cyprus. Nilikuja Global Education Link ambao walinisaidia hadi kutimiza malengo yangu ya kuendeleza na masomo, lakini pia niliwachagua Global kwa sababu walinipa urahisi wa kupata chuo kiurahisi na kuweza kupata nafasi kirahisi. Kwa hiyo mpaka sasa ndio nimeshafanikiwa na ninategemea kusafiri hivi karibuni kwenda kuendelea na masomo. Nilitegemea kwamba labda kutakuwa kuna ugumu labda kwa jinsi ya wanavyofundisha, lakini Challenge ambayo nilitegemea kuipata sikuipata, kwa sababu wanafundisha na wanahakikisha kwamba mpaka mtu unaelewa, na ndio maana nimepata pia matokeo mazuri kutoka degree yangu ya kwanza, na ndicho kitu ambacho kilichonivutia zaidi ya kuweza kuendelea na masters ambayo ni MBA, ambayo pia Global Education Link wameweza kunisaidia na kuweza kufanikiwa kufika hapa.
Wanafunzi hawa wanatarajia kuondoka hapo kesho wakiambatana na mkurugenzi wa udahili wa Global Education Link Bi Zakia Nassor.